Asante sana. Ogoli aka chapati yangu. Salame mama, shikamoni. Mnaendeleaje? Amina. Tuwaboreshe, ndio maana tumekuja leo.
BMG pamoja daima.
Mwendelezo huu wa ziara ya mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula katika masoko mbalimbali hapa jijini Mwanza, na hapa ni katika soko la Mkolani. Ziara hii ni sehemu ya ahadi aliyoitoa wakati wa kampeni mwaka jana 2020 ya kwamba masoko yaliyopo katika jimbo la Nyamagana yataboreshwa yawe ya kisasa na yaweze kukusanya mapato ipasavyo na wafanyabiashara waweze kufanya kazi na biashara zao kwa kuzingatia mazingira salama na rafiki. Leo hii Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo hili la Nyamagana, pamoja na mstahiki meya wa jiji la Mwanza wamefika hapa kwa ajili ya kusikiliza kero za wafanyabiashara katika soko hili la Mkolani. Hii ni BMG TV, mimi ni George Binagi GB Pazo. Asante kwa kuitazama na asante kwa kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare video mbalimbali kutoka hapa BMG TV.
Ifuatayo ni taarifa fupi ya soko la Mkolani lililopo katika mtaa wa Ibanda. Soko la Mkolani lilianzishwa mwaka 2004, lina jumla ya wafanyabiashara 247 ambao wamegawanyika katika makundi matano. Kundi la kwanza ni maduka 60, meza 32, meza za samaki ni 25, mamalishe wako 13 na 5 wauzaji wa kuku. Vyumba vya biashara. Soko la Mkolani lina jumla ya vyumba 96. Kati ya hivyo vyumba 36 vimefungwa kutokana na jiografia ya soko kutokuwa nzuri na kusababisha mwingiliano wa watu kuwa hafifu. Meza za kufanyia biashara. Soko la Mkolani lina meza 57 ambazo ziko ndani ya soko. Kati ya meza hizo 25 hazifanyi kazi na meza 32 ndizo zinazofanya biashara. Upande wa magharibi mwa soko kuna wajasiriamali 130 ambao wametengeneza meza za muda. Changamoto: kutopata wateja kwa wingi na kusababisha hasara kwa wajasiriamali, kwa sababu kuna masoko yameanzishwa barabarani na kusababisha wateja kutofika eneo halisi lililotengwa kwa ajili ya soko. Changamoto ya pili ni soko halina milango ya kufungwa muda unapokwisha wa kuwa sokoni. Changamoto ya tatu, soko halina umeme. Changamoto ya nne, halina maji, na changamoto ya tano, lina choo kimoja tu. Ombi: tunaomba masoko yaliyoanzishwa barabara kuu yaletwe eneo lililotengwa kwa ajili ya soko. Ombi la pili ni kujengewa soko ili meza ziwekwe kwenye mpangilio mzuri. Ombi la tatu ni kubadilisha matumizi kiwanja namba 261 na 263 ambacho ni mali ya ushirika ulioanzishwa kwa ajili ya kulima, kununua na kuuza pamba, yani Nyanza, kwa sababu Nyamagana kwa sasa ni mjini, hatutegemei tena kulima pamba. Wazo la ushirika huo kwa sasa halina tija. Ili eneo hili liwe soko na kupata nafasi zaidi wajasiriamali, kwa sababu wafanyabiashara ni wengi, eneo lililopo ni dogo, halitoshi.
Dhamira yetu ni kutekeleza kile tulichoahidi. Nimesema tumechagua masoko 9 ambayo tunayawekea mkakati maalum. Tuyarekebishe yawe bora. Hatuwezi kuwa na soko lina meza 25 ziko tupu, lina maduka hayana watu, halmashauri inapoteza mapato. Hatuwezi kujenga shule wenyewe mpaka tuwafate wazazi tukamatane mchangie, wakati yako maeneo yanayoweza kuleta kipato na halmashauri ikajiendesha ikafanya kazi zake yenyewe. Kwa hiyo ni lazima tusaidiane, ndio maana tumekuja kwenu tupate mawazo yenu, tujue changamoto. Mwenyekiti tumezipokea, tutazifanyia kazi, na ili soko likiboreka, nataka nikuhakikishie hakuna mtu atakuwa na ruhusa ya kufanya biashara nje wakati hapa ndani kuna nafasi. Huo ndio msingi na msimamo wetu. Kwa hiyo lazima tunakokwenda tuwe wamoja, tuwe na soko zuri, kila mmoja aseme nataka kwenda soko la Mkolani. Sasa tukiboresha Buhongwa, tukatengeneza Mkolani, Nyegezi, kila kata ikawa na eneo lake. Mtu anatoka mjini anajua nikifika Mkolani nitapita kwenye soko langu, nitanunua kitu, taenda Bubuku na kwingineko huko anakokwenda, si ndio? Kwa hiyo tuombeeni heri na afya njema, malengo na mawazo yetu na matamanio yenu yakapate kutimia. Asanteni mwenyekiti, asanteni wafanyabiashara, Mungu awabariki sana. Haya.
Hadi wakati mwingine, hii ni BMG TV, mimi ni George Binagi GB Pazo. Asante.